Baada ya kuitangazia dunia kuukimbia ulingo wa kisiasa nchini mapema Agasti 5 mwaka jana kwa kile alichodai ni ukiukwaji wa makubaliano ya uundwaji wa umoja wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi na kuuacha umoja huo ukishiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 bila nguvu yake ya kisiasa, sasa Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba anazungumza.
Kwa hiyo, kwa kuzingatia hali ya kisiasa nchini na ushauri na nasaha za viongozi wa dini, wanachama na viongozi wa chama, nimeamua kutengua barua yangu ya kujiuzulu.
Miongoni mwa maswali magumu aliyopaswa kuyajibu ni pamoja na je, atakuwa tayari kurejea ndani ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, ambapo hata hivyo katika mkutano wake na waandishi wa habari Dar es Salaam hakutaka kupokea swali lolote lile kuhusu taarifa hiyo.
Lakini natoa rai kwa wanachama, kwa viongozi kwamba wakati huu ni wakati mgumu kisiasa. Ni lazima tuweze kujenga umoja. Taratibu za ushauri wa kisheria tuziache ziweze kuendelea.
Wanachama wa CUF nini wanasema?
Hata uchaguzi wa Zanzibar, laiti kama angekuwepo, najua tungepambana na tungerudishiwa bandarini wengine, au tungepigwa mabomu kama tulivyozoea kupigwa. Tumefurahi sana sana.
Kurejea kwake, yani sisi wanachama tumefurahi kwa sababu chama cha wananchi CUF kiliumba na tulikuwa kama watoto wa kufikia. Na mpaka uchaguzi uliopita ilikuwa tuna msimamo kwa sababu kwenye chama chetu ilikuwa kuna msemaji.
Zilikuwa ni eti eti ambazo zimedumu kwa muda mrefu toka alipoamua kuachana nafasi hiyo mwaka 2015, lakini hii leo hivyo ndivyo wafuasi wa CUF walivyoanza wiki hii leo wakiwa na ndelemo na shangwe kwa yeye kurejea. Lakini amesema lazima serikali ya Tanzania kisha kuwa inaheshimu demokrasia ambayo imedumu Tanzania takribani miaka 51 iliyokwisha kupita. Kutoka Buguruni, Dar es Salaam, ambapo ni makao makuu ya CUF, Spencer Lamek, ITV.